Habari za leo, nataka tushare kitu kimoja, maana kuna tukio limetokea kwa mfugaji mwenzetu, mfanyabiashara mwenzetu. Kuna moto banda lake limeungua hapa. Yaani alikuwa ashaeka maranda, majiko, ndo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuingiza vifaranga. Sasa bana, katika hali isiyo ya kawaida, unajua moto tabia zake ni usiku, mida ya saa 5 saa 5 hivi banda likawaka moto. Sasa uzuri vifaranga vilikuwa vimekuja, lakini vilikuwa bado havijaingizwa kwenye banda. Assume sasa vifaranga labda 3000, 4000, 5000 umeviingiza kwenye banda, afu banda linawaka moto, linaungua, vifaranga wote wanaungua na water system zile, mabomba yote yanaungua. Kwa hiyo inakuwa ni hasara mara mbili, ni machungu mara mbili. Kwa hiyo kitu ambacho nataka tushare na nyinyi, kwa nyinyi ambao mnatumia majiko yale ya mkaa, ni kuwa makini sana. Yaani unatakiwa uwe makini sana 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 unapoweka majiko. Maana kuna mkaa mwingine unaruka, yani unaruka, sijui mkaa, sijui kwamba hii miti asili yake ni ya Kimasai, maana mkaa unaruka, kwa Kipare tunaita mbefefe, zinaruka kweli kweli. Kwa hiyo ni kuwa makini masaa 24 unapoweka majiko haya yanayotumia mkaa, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Lakini uzuri ni kwamba vifaranga vilikuwa vishakuja, lakini vilikuwa bado havijaingizwa kwenye banda. Imagine that. Kwa hiyo ndio hivyo, umakini unahitajika kwa wafugaji ambao wanatumia majiko ya mkaa kwa mifugo yao ambayo inahitaji joto kwa wingi. Asanteni sana, fikisha ujumbe huu kwa wafugaji wengine. Karibu jkfarm_africa, karibu nyumbani, tuamini sisi ni waaminifu. Baada ya marekebisho kiasi kwa ajili ya vifaranga viingie, ndo banda linaonekana namna hii. Unaona? Lima, fuga kibiashara, tuamini sisi ni waaminifu.